Katika kamati ya ufundi Hussein Suleka.
Bwana, ligi kuu soka Tanzania bara iliendelea, lakini kabla ya ligi kuu soka Tanzania bara wikendi, Jumamosi na Jumapili, unajua huwa hatupo hapa. Kuna ishu kubwa ilitokea bwana pale Simba.
Naam.
Taarifa ikatoka kwamba mzee wa kuwakera BM3 amesimamishwa kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu ikiwemo kutoka kambini pasina kutoa taarifa wala ruhusa maalum.
Yaani kaondoka mwenyewe.
Kutoroka.
Lakini kuna taarifa pia zikaibuka bwana, bosi ana unfollow wachezaji pamoja na timu.
Wewe
Lakini tuendelee kujikita hapa kwa BM3 bwana. Miongoni mwa watu ambao wanakuwaga ni waathirika wa sakata la Bernard Morrison nchini huwa ni Salehe.
Tanzania bara visiwani.
Yaani yeye ikitokea watu
Wakati Bernard Morrison analiibua kule Yanga na akiwa anahusishwa kwenda Simba, muhusika mkuu ambaye aliambiwa kwamba amefanikisha dili la Morrison kwenda Simba
mwathirika wa moja kwa moja.
Acha niseme we
alikuwa ni Salehe Jembe. Na hivi karibuni tena baada ya hili sakata la Morrison kulizua Simba na anahusishwa tena kurudi Yanga, watu wamerudi tena kwa Salehe Jembe.
Jembe.
Meseji nzito nzito kwamba ulimpeleka Simba unataka kumrudisha Yanga, baki naye huko huko, hatumtaki. Sasa bwana, tuambie, unampeleka Morrison Yanga?
Unajua bwana nacheka kwa sababu gani? Unajua watu wanaweza wakaamua kukupakazia tu. Wakasema wewe unaishi Tandika hapo kumbe unaishi zako Tandale. Hapo wakakung'ang'aniza tu.
Wewe tumekuona Tandika wewe.
Tandika wajabu, Tandika wajabu. Bwana mimi siishi huko. Unajua mimi kwangu imegeuka imekuwa burudani ni kwa sababu mashabiki wa soka mimi na watu ambao nawafahamu.
Ndio.
Na actually sijui mimi sihusiki na Morrison kwenda Yanga wala kwenda timu yoyote atakayoenda. Sababu mimi sio manager, lakini siwezi kukataa baada ya lile sakata lile na watu baada ya kugurumisha yale matusi wale watu ambao sio na hoja. Morrison mwenyewe tutakuchoma na moto gesi na ni hao walipiga magoti watu kwamba msamaha.
Wakataka kukuchoma na moto wa gesi.
Morrison yeye ndo urafiki na Morrison mimi ndo kaanzia pale kwa sababu akaona imani bwana daka bwana pole, kwa sababu alikuwa anajua kwa sababu jamaa anashambuliwa kwa kitu asichokijua yeye.
Yeah.
Sababu kikweli haki nilikuwa sijui.
Na anapewa dhima ambayo hakuhusika chochote.
Hakuhusika chochote. Kwa hiyo yeye akanionea imani, lakini hata kuna baadhi ya viongozi wa Simba nakumbuka walikuwa ungwana. Kuna mmoja alinitumia message kuniambia bwana pole sana. Kwa sababu yeye alikuwa anajua mimi sijui chochote, lakini ninavyoambiwa kwa sababu wao wanajua dili yao wamelicheza vipi.
Yeah.
Alafu mimi sihusiki bwana. Lakini sasa hivi nimekuja tena nimeambiwa tena nampeleka Yanga. Juzi mimi kwa sababu nilikuwa nimesafiri na timu ya taifa ya wanawake ambako bahati mbaya kule tulitolewa na okay, nafasi nafikiri ipo nyingine wakati mwingine.
Timu ya taifa ya wanawake ya under 20. Always next time.
Exactly. Sasa nilivyorudi tu nilikuwa niko njiani natoka airport nikasema ngoja nitafute Morrison. Baada ya kuona watu nataka kumleta Yanga tumtaki stuff like that. Ikabidi nimtafute sikumpata. Lakini baadaye akaja akanipigia, bana vipi mbona nasikia hivi, nasikia unataka kwenda Yanga ndugu yangu, tukawa tunataniana. Actually mimi simuulizagi unaenda wapi au unafanya nini kwa sababu it's none of my business. Lakini nikamuuliza na hii ya Simba vipi? Oh, sijui kama alikuwa hataki niseme hapa, lakini Morrison ni muungwana. Kwanza akaniambia yeye na Barbara hawana ugomvi wowote, wala hana ugomvi na mchezaji wowote wa Simba wala kiongozi wowote, na wanaelewana vizuri. Lakini akakiri akasema ni kosa langu mimi nilitoka kambini bila kuomba ruhusa.
Bila ruhusa.
Kwa hiyo mimi nitashughulika mimi na viongozi wangu. Hilo swala la kuhama sijui nani anawaambia watu. Watu wanasema maneno. Mimi mfano ukikorofishana na uongozi ndio unahama.
Ndo hapo sasa.
Mimi sina mpango wa kuhama wala sina timu yoyote inayonitafuta kama watu wanavyosema. Okay. Kwa hiyo mimi sikumuuliza swala si Yanga si nini.
Kwa hiyo amekiri alikosea kweli.
Nikajua hiyo ni
Umezinguana na mhariri Kitula pale, mimi nahamia na nilio bwana.
kwamba na akasema Barbara sio mtu mbaya, Barbara ni mtu mzuri na sijawahi kuwa na matatizo na Barbara, hatujawahi hata kuzozana mara moja. Hii ni ya kwangu na mimi nina akili. Kwa hiyo unajua jinsi ya kuishughulikia. Inawezekana tuomba radhi au atafanyaje. Kwa hiyo hakuonyesha kitu chochote ambacho, kwani wachezaji wangapi wa Simba ambao tumewahi kusikia walitoka kambini?
Kibao.
Leo wanacheza hawachezi?
Wapo wengi sana. Si ndugu yetu Mkude anazima sasa hivi.
Anacheza hachezi. Na jana nimemwona juzi amefanya tafulani jingine tena pale uwanjani.
Na wakati msimu
Ni juzi
jana
Jana.
jana na Baka.
Inonga ameumia, anamfuata, vipi bwana, watu tunapambana ukatafuta ushindi unakaa kaa mwanyanyuka.
Sasa mimi nimeumia nitafanyaje? Wakaanza kuzozana pale. Kwa hiyo
Inonga anamwambia iko unaongea ongea sana, akamwambia vipi bwana, hebu tuondoke tukacheze huko sisi.
Kwa kwenye mpira haya mambo yanatokea. Kwa hiyo Morrison na Simba wamesigana kama mtu na mzazi wake. Unajua wanaweza wakalimaliza lenyewe, lakini ukichukulia tu logically hivi Morrison sasa hivi anaweza kaondoka, akiondoka anaenda wapi? Dirisha ndio limetoka kufungwa.
Doni.
Na paka turudi tena kwenye
Sinasikia mkataba wake
Mpaka
dirisha kubwa.
si uko ukingoni.
Sawa.
mkataba ukingoni ukiisha ndio anaenda anaondoka sasa hivi.
Paka mwezi wa 6 sijui wa 8 sijui huko mwezi wa 8.
Sasa hata ukiisha, maana yake sasa hivi anatakiwa labda kama ndio anazungumza hizo timu nyingine. Kwa hiyo lazima awaonyeshe Simba vituko.
Waonyeshe performance.
Anataka performance hata wale watakao kuja kumchukua wamchukue kwa sababu ya Saido Ntibazonkiza tuliona hapa.
Washawishike kutokana na performance yake.
Alikuwa amedolola mbwembwe nyingi, mkataba umeisha, ameona mkataba unaisha, umeona performance yake.
Alivyoumia tu Yakuba tu.
Ingawa juzi juzi ametaka kuonyesha kale katabia kake tena.
Yeah.
Nafikiri anashindwa kukaficha kale katabia.
Kaumwinyi kale.
Mwenyewe tumeona ametolewa jinsi alivyofanya pale.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.